Simama hapo hapo hapo, asante. Weka mikono miwili juu kama aerial. Basi unakuja tu hivi, moja, mbili, na usikuje ukitembea tu, unakanyaga ukijikunja kidogo. Anacheza cheza, anacheza cheza, anacheza cheza, anacheza cheza. Moja, mbili, tatu, nne, tano, shikilia, shikilia.
Hallelujah.
Haleluya.
Come on, let me hear you say hallelujah.
Sema haleluya.
I thank the Lord for being here tonight.
Nashukuru Mungu kwa kuwa hapa usiku huu.
I bring you greetings from Kingston, Jamaica.
Ninawaletea salamu kutoka Kingston, Jamaica.
I bring you greetings from Brooklyn, New York City.
Nawaletea salamu kutoka Brooklyn, New York City.
Hallelujah.
Haleluya.
My first time in Kenya,
Wakati wangu wa kwanza Kenya,
and I love how the people are.
ninapenda vile mlivyo.
It is so wonderful to be here.
Ni ajabu kuwa hapa.
I got here last Friday,
Nilikuwa hapa Ijumaa iliyopita.
and I've been eating some good Kenyan food.
Nimekula chakula cha Kenya kizuri.
I must bring it back to New York and to Kingston, Jamaica.
Nitarudisha habari kule Kingston, Jamaica.
But I'm born again. I've been saved for 19 years.
Nimeokoka tangu miaka 19 zimepita.
I've been born again for 19 years.
Nimeokoka miaka 19 zimepita.
19 years ago, when I was home in the islands,
Nilikuwa kule kwetu miaka 19 hizo.
I was demon possessed.
Nilikuwa na mapepo mengi.
And I tried every single way
Kila njia niliyokuwa nayo nikujaribu kuondoa hayo mapepo.
to get the demon out of me. I called upon different religions.
Niliitisha dini tofauti tofauti.
I called upon Selassie, but he never showed up.
Nilimuita Selassie, hakuniokoa.
I called upon Allah, but he never showed up.
Nilimuita Allah, hakuniokoa.
Then one day, I started reading the Christian Bible.
Lakini siku moja nikaanza kusoma Biblia ya Kikristo.
And when I got into the book of Matthew,
Nilipoingia kitabu cha Mathayo,
I saw a man called Jesus.
nikamuona mtu anaitwa Yesu.
And on that particular night, many demons were coming after me.
Na usiku huo huo mapepo yalikuwa yananifuatilia.
The room where I was sleeping in went pitch black.
Mahali nilikuwa nalala, kulikuwa na giza.
And I saw the very ugly demons coming at me.
Nikaona tu mapepo yakinikujia kujia.
I jumped to my knees
Nikapiga magoti.
and I said, Jesus, help me.
Nikasema, Yesu nisaidie.
And when I said, Jesus, help me, the demons backed up.
Niliposema Yesu nisaidie, mapepo yalitoka.
When I said, Jesus, help me,
Niliposema Yesu nisaidie, mapepo yalinitoroka.
the demons came out of me. And that's how I know that Jesus is Lord.
Ndio nikajua Yesu ni Bwana.
You've got to believe.
Kama nitaamini.
Maybe some of you have been in church a very long time,
Wengine mmekuwa kanisani muda mrefu, unajaribu kumwamini Mungu, vitu vingi hakutendee, hauoni chochote kikitendeka.
and you're trying to believe God for a lot of things, and you see nothing happening. Maybe you've prayed a long time.
Pengine umeomba muda mrefu, pengine umefunga, mambo inakuwa mabaya zaidi.
Maybe you fasted, and things got worse. But you still got to believe.
Lakini ukianza kuamini,
In John chapter 3, there was a man named Nicodemus, and he came to Jesus, and he said, you must come from heaven.
katika Yohana 3 kuna mtu anaitwa Nikodemu, alimjia Yesu na akamwambia, umetoka mbinguni.
And then Jesus said to him,
Na Yesu akamwambia,
you must be born again,
ni lazima uzaliwe tena,
or else you will never see the kingdom of God.
hautaona ufalme wa Mungu.
John 3:16
Yohana 3:16,
said that he came and he died for our sins.
alikuja akafia dhambi zetu,
And whoever shall believe it shall be saved.
na yeyote anayeamini ataokolewa.
Do you know if you're saved?
Ukijua ukiokoka,
I used to be demon possessed.
mimi nilikuwa nimejaa na mapepo,
I used to be homeless on the streets of New York.
nilikuwa sina makao katika miji ya New York.
But I gave my life to Jesus, and he delivered me.
Nilipopeana maisha yangu kwa Yesu, akanikomboa, akaniwachilia huru,
He set me free. He made me brand new.
akanifanyia kuwa kiumbe kipya.
And God said he will do the same for you tonight.
Mungu anasema aweza kukufanyia hivyo saa hii.
Matthew chapter 7.
Mathayo sura ya 7,
Many shall say,
Mathayo anasema wengi wanasema Bwana, Bwana,
"Lord, Lord." And he will say, "I never knew you."
na atasema sikukujua.
Let that not be you tonight.
Isiwe ni wewe leo.
Give your heart to Jesus tonight.
Peana moyo wako kwa Yesu leo.
No matter what you're going through,
Haijalishi unapitia yapi, atakukomboa, atakuachilia,
he will deliver you. He will set you free. He will give you the desires of your heart.
atatupatia haja ya moyo wako.
All you got to do
Yes. Unataka kufanya
is say, "Jesus, tonight, I declare to you that you are God.
useme Yesu leo ninataka kutangazia Mungu,
And besides you, there's no one else."
wewe ni Mungu na kando yako hakuna mwingine.
Does anyone want to give their life to Jesus tonight?
Kuna mwingine mtu anataka kupeana maisha yake kwa Yesu?
Let me see a show of hands. Let me see a show of hands.
Hebu nione mkono.
Lift your hands.
Inua mkono.
Lift your hands.
Inua mkono.
With your hands lifted,
Weka mkono wako juu.
we just want to say a simple prayer.
Unaweza sema maombi rahisi.
Just repeat after me.
Fuata nyuma yangu.
Dear Jesus Christ,
Bwana Yesu mpendwa, njoo maishani mwangu.
come into my life. I accept you as my Lord and Savior.
Ninakukubali kama Bwana na Mwokozi.
I declare that you are God.
Ninatangaza wewe ni Mungu.
And tonight, I am saved.
Na leo mimi nimeokoka.
Come on and give the Lord a praise.
Patia Bwana shangwe na vigelegele.
Come on and give the Lord a praise.
Patia Bwana sifa.
I thank the Lord because he made me a preacher.
Ninashukuru Bwana alinifanya mhubiri.
I didn't know I was going to be a preacher
Sikujua ningekuwa mhubiri kule Brooklyn, New York.
in Brooklyn, New York. I'm also a DJ
Mimi pia ni DJ kwa kanisa, kwa Mungu.
for the church, for God. And now he sent me to Kenya
Na Mungu amenituma Kenya kuhubiri Injili.
to preach the gospel. And I thank the Lord for giving me this opportunity.
Nashukuru Bwana kwa kunipatia fursa hii.
If you know that God is good, lift your hands.
Na unajua Bwana ni mwema, inua mkono.
If you know God is good, shout hallelujah.
Hallelujah. Piga shangwe.
If you know God is good, shout hallelujah.
Hallelujah. Piga kelele haleluya.
Come on, give me 10 seconds of hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Come on, come on, come on, say his name. Give me 5 seconds of Jesus. Jesus.
Jesus.
Jesus.
Jesus.
Jesus.
Jesus.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's bow our heads.
Hebu inamisha kichwa.
Father God, in the name of Jesus,
Baba Mungu, katika jina la Yesu
we bless your people tonight, Lord.
tunabariki watu wako sasa.
Father God, for those that have given their lives to you tonight,
Kuna wale wamepeana maisha yao kwako Bwana.
as your word says, Lord,
Vile neno lako linasema Bwana,
that you will never leave them nor forsake us, Lord.
hautawaacha wala kuwasaza.
And Father God, we give you praise, for there is no one else like you, Lord.
Tunakupatia sifa Bwana, hakuna aliye kama wewe Bwana.
We thank you, Lord, for delivering us, for setting us free, for giving us power, Lord.
Tunakushukuru Bwana kwa kuwakomboa, kwa kutuweka huru, kutupatia uweza Bwana.
For without you, we couldn't make it, Jesus.
Bila wewe hatuwezi Yesu.
Father God, I pray, if there's anyone else here, Lord, under the sound of my voice,
Ninaomba kila kuna mmoja yeyote hapa, ninaweka sauti yangu,
that want to give their life to you, may you touch their hearts.
wanataka kupeana maisha yao kwako, guza mioyo zao,
May you touch their minds.
guza mawazo yao,
May you lead them to yourself, Lord.
waongoze kwako Bwana.
And we thank you in Jesus' name.
Tunakushukuru katika jina la Yesu.
Come on and give him praise, somebody.
Peana Bwana sifa, peana Bwana sifa, inua jina la Bwana.
Come on and give him praise. Come on and lift his name up. His name is Jesus.
Yesu ni Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Pastor Paul.
Asante Mchungaji Paulo.
Dr. Paul. Amen.
Amen.
Thank you, Nairobi, Kenya.
Asante Nairobi, Kenya.
I love you.